Kile anachokiona nyumbani ndo anakuja kukiishi mara zaidi yake. Alikuwepo mtoto mmoja. Huyu mtoto alimuona shekhe fulani katika mitandao, akaja kumuuliza baba yake, baba, eti yule shekhe anachanganya mambo ya kishirikina? Umeona hiyo habari? Hapa baba akisema tu ndio, huyu mtoto hata aambiwe na nani, anaamini yule ni mushriku, anatafuta saini ya baba. Unaona huyu mtoto wangu Huzaifa huyo, nimempeleka pahala kusoma katika chuo fulani kikubwa. Sasa kuna jambo mwalimu alilisema, akaja kuniuliza, hivi baba, yule mwalimu yuko sawa? Ni mwalimu anamsomesha, naye ndio yupo ibtidaia aanza, lakini anamjaji, anataka saini ya mzee. Ina maana mimi nikisema hana elimu, basi hata mwalimu afanye vipi, huyu hawezi kumkubali. Umeona nguvu ya mzazi. Sheikh Njenge, wewe ukiwa na mtoto wako kule nyumbani, yule mtoto wako aje mtu tu japo anamjua yuko juu, amwambie luka nitakudaka, na sehemu ya kuumia haluki. Lakini akiambiwa na babake, hata kama ni ghorofa ya 20, njoo mwanangu nitakudaka, anajiachia. Si ndio hivyo? Anajua nikijiachia baba yupo. Umeona athari? Athari. Cho kiti hicho kina kelele kweli hicho. Umeshafahamu vizuri? Athari inakuwa ya hali ya juu sana, kwamba baba anaaminiwa. Na ndio maana hata mimi na umri huu, Sheikh Omar, umeona umri huu, mama yangu ashai kunionesha mgomvi wake. Kwa mfano huyu ananichukia, mfano huyu ananiroga, huyu mfano ana kitu kadhaa. Ile taalimu yake mpaka tayari na umri huu ushapitiliza na uwezo wa kupembua mama alikuwa sahihi au si sahihi, lakini midamu alisema yule alimkorofisha mama au mzazi, basi najitahidi nimpende, lakini haiwezekani, hayaji hayo mapenzi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, udhkuru mahasina mautakum wa kufa amma sawihim, tajeni mazuri ya maiti wenu, yale maovu yao yasahueni. Dhukurul mayiti, kuwataja maiti kwa mabaya, tuudhil hai, kuna wakorofisha alokuwa hai. Ni kile kipindi Ikrima ibn Abi Jahal, Ikrima radhiallahu ta'ala anhu ni sahaba, lakini babake ndo Abu Jahali. Hata kama babake ni Abu Jahali, huwezi kumsema Abu Jahali mbele yake akafurahi, japo ni sahaba wa Mtume. Bali Mtume triki yake alikuwa akimuonesha Ikrima, mzee huyu, yani nilikuwa namtamani sana, yani niliomba dua, Allahumma hidi amrain, hawa Umari wawili, Amr bin Hisham Abu Jahali au Umar bin Khattabi. Alikuwa mashine sana babako, kana raayuhu masmu, alikuwa akiongea watu wanamsikia. Yani babako angeslimu Maka nzima inaslimu. Basi hata naye anacheka kweli, mtu yani mzee ni mambo yake tu, lakini yule alikuwa mzee hatari sana yule. Umeona sawa? Angalia namna kama hiyo. Si mshanielewa? Hata kama babangu ikafiri ndo unizingue namna hii bwana, si ndo kishanizaa. Umeona? Na rafiki yangu mmoja aitwa Ibrahim Minja. Sawa? Ibrahim Minja. Sasa huyu Ibrahim Minja ni rafiki yangu, anajua lugha translate, yani tulikutana tarjama wawili. Yeye ana translate mabubu, mimi na translate Kiarabu. Sasa ananiingilia kwa fani yangu, anaongea na wale Waarabu wangu, na mimi naongea na wale mabubu wake, rafiki yangu. Sasa akataka kuwatambulisha. Sasa wakawa wananiambia ambia, sawa, mashallah Sheikh Uthman, barakallah. Unajua wana mapenzi ile kukumbatiana kunibusu na nini na nini. Sasa anataka kuwaonesha kwamba huyu mtu tena msimuone hivi. Nilikuwa nikisoma Hayati Sahaba, babake si Muislamu, Yani nataka kuwatambulisha. Sasa unajua Waswahili lugha ya juu, unajua alisemaje? Abu kafir. Kafir. Wenyewe walikauka kucheka. Mara nikamwambia hamkandiwi ndio mnatambulishwa hivyo. Sasa. Yaani hii ni katika mifano, lakini yeye alisema kwa nia nzuri. Umeona, kwa nia nzuri. Umeshafahamu vizuri. Ehe. Sasa kupitia namna hii tunatafuta kizazi chema, jilun sama, kizazi kisikivu. Watoto wameharibika kwa sababu ya wazazi. Kwa hiyo ukitaka kujua mtoto wako kama wewe ni mwema, ni mtu wa dini, ni mtu wa sunna, japo watu wanapotoka, lakini hawezi kupotoka moja kwa moja, lazima atafata nyayo. Unaona hata binti akiolewa, akienda kwa mume, mume anamwambia wewe umetoka wapi? Ushaanza mambo yako ya ajabu ajabu, ushaanza uhuni na wavulana. Basi yule mwanamke husema ulinikutaje? Ulinikuta mwari, na kwa taarifa yako kwetu sijafundishwa hivyo. Umeona, asili haipotei. Kwetu sijaleleka hivyo, sintuhumu haya. Alikuwepo mzee mmoja ni mzinifu sana, anachukua wanawake kila leo, wanawake kila leo, wanawake kila leo. Siku moja yule mzee kesha akufa huko, mamake akawa anafanya usafi, ana kijana wa kiume miaka kama 25. Ile mamake kufanya usafi, mvunguni kakuta faili ili kubwa. Mama kulifungua lile faili, kumbe mwanae ni faili kaandika. Kila mwanamke anayempitia kumzini anaandika. Esther, sijui Mwajuma, sijui nani, kila anayempitia anaandika. Sasa mama mpaka pressure ikampanda, akadondoka. Yani hii ndio rekodi. Akaambia mama, usipate tabu, hebu tueleze mzazi wake wa pili alikuwaje. Ambia mume wangu ndo kabisa hata amekufa na huo ukimwi kwa kubadilisha wanawake. Ambia maji hufuata mkondo. Ana Allah idha titu raditu wa idha situ ghadibtu wa idha ghadibtu fala'antu wa idha la'antu fa inna la'anati tasiri ila sabi min alwalad. Dhambi inafuata mkondo. Mimi ndo Mola wenu, mkinitii naridhika, mkiniasi nachukia, nikichukia natwalana, nikitwalana mpaka mtoto wa saba. Athari ya dhambi hizi. Kwa hiyo mzazi, tumia fursa hii. Wewe ndio mwalimu wa mwanzo, wewe ndio shule ya mwanzo kwa mtoto wako kumwadabisha. Maanahala walidun an waladihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hajamzawadiapo mzazi mtoto wake akampa zawadi nono min husnil khulq, kama kumpa tabia njema. Ili mtoto awe na tabia njema, wewe uwe mfano, wewe uwe mfano. Lakini leo ndoa zinakuwa na changamoto kwa sababu mama anamvunjia heshima baba mbele ya watoto. Mama anajibizana na baba, wewe utaniambia nini wewe mwenyewe, na matusi mazito mazito watoto wanayasikia. Mara nyingine tunapigana mbele za watoto. Baba unamtia mikwaju mkeo mbele za watoto. Ndio maana kuna watoto wengine wanakataa kuolewa kwa sababu ile athari walioiona ndani ya nyumba. Ndio maana ukaambiwa hata ukitafuta mke mzuri usimtafute kwa wanawake wenzie, mtafute kwa mwanaume aliosimama ile kisawasawa. Ukimwona Sheikh Othman yuko sawa, basi ndani ya nyumba yake atapatikana binti aliyokuwa sawa. Lakini ukimwona dini uchwala uchwala, hamna kitu, sala zinamruka, basi ujue na ndani hamna kitu. Hii ndio taratibu. Maneno machache tu, lakini baada ya hapo inshallah kheri. Tusisahau kujitibia tatizo la fibroids. Tatizo la uvimbe sasa hivi linatesa kina mama wengi sana, na sisemi mengi. Matatizo ya fibroid, dawa za asili alizoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam zimechanganywa changanywa zikapatikana kopo tatu. Kopo ya kwanza inaitwa Muliat Sahal, kopo ya pili inaitwa Atikun, kopo ya tatu inaitwa Mamluatun. Hii ni dozi kamili biidhnillahi taala. Allah kuondoshee maradhi ya fibroid insha Allah. Na tumia namba hizi hapa. Fibroid uvimbe katika mfuko wa uzazi au nje ya mfuko wa uzazi, uvimbe unaosababisha saratani, kensa, na usiosababisha vile vile, yote inshallah utakaa sawa biidhnillah. Lakini pia periodi zisizokoma, Na pamoja na uzazi zinasaidia yote. Maumivu hapa kwa kinena pamekuwa pagumu, na hii ni kuvuruga taratibu alhamli. Yasalunaka anil mahidhi, unaulizwa wewe kuhusiana na ishu ya hedhi. Ambia huwa adha, huo ni uchafu. Fa'tazuru nisa fil mahidhi hatta yatuhurna fa idha tatahharna fatuhunna haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin nisaukum harthun lakum fatu. Hivyo yani hedhi ni uchafu, iache itoke. Lakini saa nyingine mara tunazuia zuia taratibu. Unajua hizi taratibu za kuzuia zuia mimba zingine kidogo ni hatari, zinamsababisha mtu ma-UTI yasoisha, hivyo hivyo ndo anaita mafibroid. Sasa hedhi haitoki, hii ni shida kubwa sana. Iache itoke, ni ada ya mwanamke hii. Lazima mtu apate period, na mtu asipopata period uzazi ni issue kubwa, hawezi kupata. Kwa hiyo Waislamu na sisi pia tuna taratibu zetu za kupanga uzazi. Tuna taratibu za kupanga uzazi, naweza nikakuelezea. Ya mwanzo kabisa ya kupanga uzazi, hata kama mtanuna, ni ndoa ya wake wengi. Sawa? Sasa si lazima niseme kweli. Ili upange uzazi ni ndoa ya wake wengi. So hivyo Sheikh Yusuf. Bwana. Ndoa ya wake wengi inasaidia kupanga uzazi. Lakini njia ya pili ya kupanga uzazi ambayo nimeigundua mimi, iktashaftu, lakini mbali ya kuigundua namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh bana, sawa? Nani yule shekhe letu Mazinge, aita Profesa Mazinge. Na mimi kwa ile najiita profesa, si mbaya. Unajua profesa watu wanasoma wote. Kama ni university wanakuwa na masters au PhD fulani, doctoral, magister, hii anakuwa na cheo fulani, lakini level wote wamesoma, wote wana daraja ya elimu, isipokuwa katika zile elimu inatokea talanta mmoja anavumbua mambo kupitia kile kipaji cha elimu wenzao hawajavumbua, huyo anaitwa profesa. Maana yake ndio hivyo. Angalia, kuna mtu mmoja aliitwa profesa, sawa, Aligundua kitu kidogo tu, akasema maji baridi yale na maji yalochemshwa, yani maji ambayo yamechemshwa na maji ambayo hayajachemshwa jikoni, ukiyaweka kwenye friji yale yalochemshwa yanaganda haraka kuliko haya baridi. Watu kuchunguza, kumbe ni kweli, hii ni tafiti. Kwa hilo akamwambia ni profesa. Kitu kidogo, si mwingine hajagundua. Mwingine hajagundua. Wewe Profesa Ibrahim Lipumba, nilisikia katika meeting walioifanya Marekani ya kiuchumi, akaonekana bajeti ameipanga vizuri ya kidunia, sawa. Wakamwambia huyu ni profesa huyu. Profesa ni mtu anagundua mengine hawajagundua. Sasa mimi nimezigundua aya tatu kwa ajili ya kupanga uzazi. Nikutajie. Alam nakhluqukum mimma ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarnahu fa ni'mal qadirun. Hapa fi qararin makin, hapa makinun, hapa ndo umetengeneza uzazi wa mpango. Patamu kweli kweli. Nikwambie, sitaki ile darasa haba ile habari zinaenda nje haitokuwepo. Na habari zikienda nje unadhulumika kiaina fulani fulani hivi. Kwa hiyo habari zitakwenda ndani na hakuna wasiwasi wowote, na watoto watakuwa na afya. Maana mwingine mpaka huona aibu. Yaani vitoto ndani ya mwaka hivi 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 hivi. Sasa ile kuficha fedha, ambia Mtume akasema tuzae sana sisi. Ah, shekhe wangu. Wananyonya saa ngapi? Ndio unakuta mtoto miezi miwili ziwa la ng'ombe, mwisho anakuwa king'ombe ng'ombe. Maziwa ya mama ile haulaini kamilaini bwana. Lemanarada atasema kwa anayetaka taka na wewe lazima miaka miwili mtoto anyonye. Alafu kisha anampata mwenziwe hapa fi karari makini hapa. Yani uterus ina tena nitakuongeza, niongeze profesa la pili tena. Hapa hapa barnamaji tena. Mtu mmoja jana kutoka Uingereza alinipigia, mwanamama mmoja, nilikuona shekhe ukasema Na kumtafuta mtoto wa kiume na ama haya yameelezwa sana hata katika nyasia za Sayyidina Ali. Na mimi ndo nilikuwa nikitumia hivyo Sheikh. Mimi ndo nilikuwa nikitumia hivyo ushuhuda. Mke wangu wa mwanzo nilimwambia safari hii inshallah utapata mtoto wa kiume, nimpe jina kabisa nini, aitwe Shuraimu. Akaenda kujifunza. Mara ya kwanza kania, we Mungu, we Mungu. Nikamwambia mimi si Mungu, lakini Allah ni alim na sisi katupa elimu. Elimu tumepewa japo kiasi, wa mautitu minal ilmi, hamjapewa ila kidogo. Hiyo kidogo nenda, sio uende kupotea huko na kusubiri hapa. Na kusubiri hapa. Wewe unaambiwa hivi. Mwisho unasingizia kwa sababu anadaiwa vikoba. Hivyo navyo mtihani. Ana vikoba vya sijui Pride, sijui Sacco, sijui nini vile. Anadaiwa vikoba, kwa hiyo yuko lesi, hakuna chochote. Almiski aula laha,